Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu walielewa vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu, si mwingine bali ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao, amina ya rabbal alamin. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tumekumbushana mambo mengi ndugu zangu katika imani kuhusiana na namna za miujiza aliyoifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutamalizia aina ya muujiza ambao aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama au ulitokea katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Muujiza wenyewe ni qisatu hanini aljadha, muujiza wa kisa cha ajabu ndugu zangu katika iman. Gogo la mtende linalia. Allahu akbar. Gogo la mtende linatoa machozi, linalia. Kwa sababu gani? Tutakuja kuona ndugu zangu katika imani. Maswahaba zaidi ya 10 wamepokea hadithi kama hii ndugu zangu katika imani, akiwemo Ubay ibn Ka'bi, akiwemo Jabir bin Abdillahi, akiwemo Anas bin Maliki, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbasi, Sahl bin Sa'di, Abu Sa'id al-Khudri, Buraida, Ummu Salama, Wal-Muttalib bin Abi Wadaa, na maswahaba wengi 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 wameelezea hichi kisa ndugu zangu katika imani. Imamu Tirmidhi kataja hadithi ya Anas katika sahihi yake, anasema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma ya kwamba msikiti wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika mji wa Madina ulikuwa ni msikiti wa kawaida. Unajua zamani ndugu zangu katika imani ilikuwa hakuna tatawur, hakuna maendeleo ya hali ya juu kama haya. Msikiti ulikuwa unatengenezwa, nguzo zake zilikuwa ni nini? Ni miti ile ya mitende. Mabati yake ilikuwa ni makuti yale ya mitende.
Sasa ule msikiti ukatengenezwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata sasa mtu ukienda Madina ukitaka kujua ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa na ukubwa gani, kuna alama mpaka sasa. Kwa sababu ule msikiti sasa hivi umetanuliwa, ni mkubwa. Lakini ukiingia ndani kuna ile sehemu ile ambayo inaitwa Raudha, sehemu tukufu ile. Alafu kwa mbele pale kuna sehemu ambayo ilikuwa mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alafu kuna nguzo ambazo zinaonyesha kwamba Masjid Nabawi, yani nguzo zile zina alama kwamba msikiti wa Mtume ulikuwa wa eneo fulani, yani upana fulani, kuna alama mpaka sasa. Sasa mbele pale kabla ya kutengenezwa mimbari palikuwa kiguzo cha mtende kinawekwa pale mbele. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anapotaka kutoa khutba, kutoa mawaidha, kuongea na Waislamu, anasimama kwenye kile kiguzo. Anasimama pale ndio anapanda anaongea na Waislamu. Sasa anasema Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma, falamma sunia lahu almimbar, mimbari ilipotengenezwa, Jabir anasema tukasikia kutoka kwenye kile kiguzo. Maanake baada ya kutengenezwa mimbari, kile kiguzo kikabaki pale pale na mimbari ikawa sehemu yake. Siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko anatoa khutba, maswahaba wanasikia sauti. Jabiri akasema ya kwamba kasauti liishari, yani ni sauti ya mtoto wa ngamia. Allahu akbar. Katika upokezi wa Anas ibn Maliki, ile sauti ile, unajua wakati mwingine mtoto analia sana mpaka inakuwa kero. Anas anasema ya kwamba ile sauti ikawa kubwa mpaka msikiti ukasikia unatikisika hivi, unacheza. La ilaha illallah. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko anatoa khutba baada ya kuachana na kile kiguzo, anasikia kile kiguzo kinalia, kinalia. Ndugu zangu katika iman, Anas ibn Malik anasema mpaka msikiti ule unasikia shindo. Yani mfano mtu akifungua redio, ile redio ambayo ina maspika sauti ya mwisho mpaka unasikia nyumba kama inatikisika hivi. Na msikiti ndivyo ulivyokuwa, ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Sahal, wakathura bukau nnas, watu wakaanza kulia msikitini, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kiguzo, ndugu zangu katika imani. Walipoona kile kiguzo kinalia na watu msikitini wanaanza kulia, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, katika upokezi wa Al-Muttalibu wa Ubayya ni kwamba kile kiguzo kikapasuka, kikachanika kile kiguzo, kinaanza kinalia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoka juu ya mimbari akateremka mpaka kwenye kile kiguzo, akaweka mkono wake pale. Anaweka mkono wake, kile kiguzo kikaenda kinatulia. Yani ni mfano mtoto mdogo analia sana, Hakuna mtu wa kumbeba. Sasa anakuja mtu anambeba, alafu anakuwa anamchezesha yule mtoto. Unaangalia namna sauti ya mtoto inaenda inapungua kidogo kidogo, na kile kiguzo ilikuwa vile vile. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba ya kwamba hiki kiguzo kinalia kwa sababu gani? Nilikuwa kinakosa dhikrullah, ule utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala umekosekana. Nilikuwa mimi Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam napanda juu ya kiguzo hiki, sasa sipandi tena, nimekiacha kiguzo, nipo kwenye mimbari. Hiki kiguzo kinalia kwa sababu gani sikipandi tena? Ndugu zangu katika imani, katika upokezi mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, namuapa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, bila kukinyamazisha hichi kiguzo kingeendelea kinalia mpaka siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Tahazunan ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kiguzo kinaona huzni kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika upokezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha jirani chini ya mimbari yake ikachimbwa, alafu kikazikwa kile kiguzo. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Muttalib na hadithi ya Sahal ibn Saadi katika riwaya ya Ishaqa kutoka kwa Anas. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Ubayya, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitaka kuswali, wakati mwingine nasali kwenye kile kiguzo, kilikuwa ni kikubwa. Bas sasa msikiti ule ulipokuwa ni watu ni wengi nini, msikiti ukabomolewa, kile kiguzo wakachimba foundation nyingine, kile kiguzo Ubaya akakichukua akakipeleka kwake mpaka kikaliwa na nchwa kikamalizika. Ndugu zangu katika imani, katika upokezi wa Buraida, Mtume sallallahu alaihi wasallama akakiambia kile kiguzo, kama unataka nitakurejesha ile sehemu uliyokatwa, alafu nikuweke, alafu urudi kutoa matunda. Allahu akbar. Nitakurejesha kwenye lile bustani ambalo ulikatwa, nikuweke pale, alafu wote tena. Ndugu zangu katika imani, au mimi nikuache nikuzike, alafu siku ya kiyama utakuwa ni miongoni mwa miti ya peponi, utatoa matunda, waumini wa peponi watakula. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, mtende kile kiguzo kile kikachagua ya kwamba ya Rasulullah, unizike ili niwe miongoni mwa miti ya peponi, waumini wapate kunila katika matunda ambayo yatatoka kwangu. Ndugu zangu katika imani, basi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akasema qad fa'altu, kaomba dua pale kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kile kigogo ni yeye ni miongoni mwa miti ya peponi. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar.
Kigogo kikachagua darul baqa ala darul firar au darul fana. Kigogo hakikuchagua dunia, kikachagua akhera. Akhera ni sehemu ya kudumu, dunia ni sehemu ya kuondoka. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, angalia hiki kigogo hiki, kitu ambacho ni jamide, ukikiangalia unaona ya kwamba hakina roho, kipo kipo tu, lakini kinatoa machozi kwa ajili ya kumsikitikia, kwa ajili ya kumkosa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hiki kisa hiki tunajifunza nini? Tunajifunza nini kutoka katika hiki kisa, ndugu zangu katika imani, cha haninul jadhaa? Gogo linalia kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa anapanda juu yake, anatoa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawafundisha watu dini akiwa juu ya kile kiguzo. Sasa Mtume amekiacha, ameenda kwenye mimbari, kile kiguzo kinapasuka, kinalia. Katika upokezi mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akakikumbatia kile kiguzo, anakikumbatia, anakibembeleza. Maswahaba radhiallahu anhum wapo msikitini wanaona hii hali, ndugu zangu katika imani. Hasan al-Basri rahimahullahu alikuwa akiwahadithia watu hadithi hizi. Allahu akbar. Anawaambia kwamba ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, al-khashaba tahinu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shauqan ilayhi limakanihi fa antum ahaqu an tashtaqu ila liqaihi. Gogo hili la mtende hili linakuwa na shauku, ham, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aje asimame juu yake, linalia. Hasan al-Basri anawaambia waumini ya kwamba sisi waumini tuna haki zaidi ya kuwa na shauku ya kukutana na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, angalia nyumba ngapi za Waislamu badala ya kuweka Qur'ani watu wanaweka miziki. Ndugu zangu katika imani, mapenzi yapo wapi? Badala ya kuweka mawaidha ya maneno ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, watu wanaweka nyimbo za taarabu ndani ya majumba yao kuanzia asubuhi mpaka usiku. Imekuwa nyumba za Waislamu hazina tofauti baina ya nyumba ya Muislamu na nyumba asiyokuwa Muislamu. La haula wala quwwata illa billah. Tutamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, vitu kama hivi vinakuwa na hamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wewe nyumbani kwako huna hata kanda moja ambayo ina mawaidha ndani yake ametajwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bali nyumbani kwako umejaza sidi zimejaa miziki, umejaza sidi zimejaa mafila mbalimbali. Allahu akbar. Gogo linalia ndugu zangu katika imani, shauqan ila rasulillah. Gogo lina hamu ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Muislamu nyumbani kwake hana kanda hata moja ya mawaidha, hana shekhe hata kanda moja ya mawaidha, hana hata kanda ya Qur'ani, lakini kanda za miziki zimejazana. Miziki ya Kizungu, miziki ya Kikongomani, miziki ya Kiswahili, taarabu, filamu za Kizungu, filamu za Kihindi, filamu za Kiswahili, filamu za Kichina. Muislamu amejaza nyumbani kwake. Allahu Akbar. Mapenzi yapo wapi ndugu zangu katika imani? Angalia muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mtende. Gogo kipande, mtende umeshakatwa kipande ndio kimewekwa pale msikitini sehemu ya ili Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoa khutba anasimama juu ya kile kigogo. Hadithi ya Ubay anasema kigogo kile kikapasuka, kinaanza kutoa sauti, kinalia kigogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine anaacha khutba. Haya mambo yanafanyika ni siku ya Ijumaa, maswahaba wako msikitini ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaacha kutoa khutba, anateremka kwenye mimbari, anaenda mpaka kwenye kile kigogo. Mtume anakibembeleza. Katika upokezi mwingine Mtume akakikumbatia kile kigogo, anakikumbatia huku anakinyamanzisha kile kigogo, kikienda kinatulia kidogo kidogo, sauti ikienda inapungua inapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, kama nisingelifanya hivi kingeendelea kinalia mpaka siku ya Kiyama. Imefikia wallahi baadhi ya nyumba za Waislamu, mtu akitaka kuweka CD ya mawaidha, Waislamu wanajitokeza, tutolee mawaidha kila siku kila siku. La ilaha illa Allah. Nyoyo, mawaidha ndiyo tiba za mioyo ndugu zangu katika iman. Lakini mtu hataki kusikiliza mawaidha ya Mwenyezi Mungu, hataki kusikiliza maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utasikiliza nini ndugu yangu? Maisha yenyewe mafupi haya. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ibada gani unayoifanya ili Mwenyezi Mungu akupe pepo yake? Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni na mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumekumbushana mambo mengi kuhusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukasema ya kwamba miujiza ni kwa manabii na karama ni kwa watu wema, ndugu zangu katika imani. Na tukakumbushana miujiza ya manabii wengi. Nabiullahi Musa alaihi salam, muujiza wake ilikuwa ni fimbo, ilikuwa inageuka nyoka, na vile vile alikuwa akiingiza mkono ndani humu kwenye kwapa, akitole mkono ule unakuwa unawaka sana. Nabiullahi Saleh alayhi salam alipewa muujiza na Mwenyezi Mungu wa kutoa ngamia kwenye jiwe, jiwe likapasuka katoka ngamia. Nabiullahi Isa alayhi salam alikuwa na muujiza wa kutibu watu, mtu ambaye kisha kufa anafanya muujiza anakuwa hai, na miujiza mbalimbali ambayo aliifanya Nabiullahi Isa alayhi salam. Vile vile katika miujiza aliyoifanya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni miujiza, ndugu zangu katika imani, ya kutoa maji kwenye vidole tuliona katika vipindi vilivyotangulia. Vile vile chakula kidogo kikawatosha watu wengi. Vile vile wenye kutawadha hakuna maji, maji yanachuruzika katika vidole vya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, katika vita vya Tabuki, katika vita mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, miujiza mbalimbali aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa anataka kukidhi haja, kuangalia huku na huku, akaona miti miwili, akamtuma sahaba akaenda akashika tawi la mti mmoja, Auambie kwamba Mtume anauita ule mti, ule mti ukaja mpaka pale mbele, mti ukaungana matawi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakidhi haja. Miujiza mbalimbali, mawe madogo madogo haya changarao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizishika mkononi, changarao zinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita katika mji wa Maka, mawe yanasema assalamu alayka ya Rabi Allah, assalamu alayka ya Rasulullah. Mawe yanamtakia rehma, yanamsalimia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miujiza ya ngamia, ndugu zangu katika imani, zinamfuata Mtume, zinamwambia ya Rasulullah, tunapata tabu na hawa mabosi wetu, wanatubebesha mizigo mizito, halafu watupi msosi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemtuma kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, anawaambia wafanye uadilifu katika hao wanyama. Ndugu zangu katika imani, hii ndivyo miujiza ambayo aliifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istoshi miujiza mingi, wanyama, dhibu, mbwa mitu, anaelezea kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliona hadithi ya Arabi, babu mburukenge kenge anamkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istoshi ndugu zangu katika imani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameenda kulelewa katika sehemu ya katika mji wa Halimatu Saadia, miujiza mbalimbali ilipatikana kule. Wanyama wale wa Halimatu Saadia walikuwa na afya iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuzungumza mambo ya ghaibu, na yale mambo ambayo alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo mambo yote yametokea na mengine yataendelea yanatokea mpaka yakamilike yote aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka zile dalili 10 za kiyama zitimie. Hapo sasa ulimwengu utakuwa umemalizika, ndugu zangu katika imani. Vile vile tukamalizia kusema muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na gogo la mtende linalia kwa ajili ya kukosa, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuto kusimama juu yake, kuto kupanda juu yake, kile kigogo kinapiga kelele. Ndugu zangu katika imani, hii ni aina ya miujiza ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifanya, ndugu zangu katika imani. Nadhani kwa leo tutaishia hapa, na hiki kipindi itakuwa ni kipindi cha mwisho kuhusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha msingi ni kuzingatia mambo ambayo tumeyataja na kuyafanyia kazi, ndugu zangu katika imani. Lakini kikubwa Muislam kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, kufanya matendo yaliyokuwa mazuri na kujiandaa wakati wowote utaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislam yale maovu sasa iambie nafsi ya kwamba basi muda ambao umeshafanya maasi, sasa iambie nafsi ya kwamba inatosha, elekea sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu ajalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.